Sasa kwa kuanzia kabisa, hizi truck zinatoka Tanzania zinakuwa zimepeleka mzigo moja kwa moja Kongo na Lubumbashi to be specific, na kuna evidence zote za kuonyesha kwamba hii container ili cross kutoka Zambia ikaingia Kasumbalesa upande wa Kongo. Documentation zipo zote za upande wa ZRA na mamlaka za upande wa Kongo. Hizi truck huwa zinakwenda zinashusha mzigo Lubumbashi au mbele Kolwezi, lakini zinarudi Lubumbashi pale kupakia mzigo kutoka kwa wenye mzigo ambao wamemix ni wa Kongo na wa China kuja Dar es Salaam na baadaye kwenda China. Sasa utaratibu ni kwamba truck zinapofika Kasumbalesa, kabla hazijaingia Kasumbalesa upande wa Zambia, documents zinapelekwa zinakaguliwa. Mamlaka za Zambia zikishajihakikisha zile documents ziko okay, zinaruhusu truck zinaingia upande wa Zambia. Baada ya hapo zile truck zinakuja zinakaguliwa, zinawekwa seal na mamlaka za Zambia, na ukaguzi unafanywa chini ya mamlaka ya mapato ya Zambia pamoja na mamlaka ya forest ya Zambia na watu wao wa usalama na wanajeshi wanaweka zile truck seal, zinasogea mpaka Chililabombwe. Chililabombwe pale inatoka barua kutoka mamlaka ya misitu ya Zambia ya kuonyesha ukaguzi uliofanyika. Kila truck inapewa barua yake. Hata truck zote zilizopo Nakonde sasa hivi zote zina barua kamili ya kuwa ziko cleared, kwa sababu tunashangaa kwa nini zimesimamishwa hapo. Baada ya pale zile truck zinapewa escort ya jeshi kutoka Chililabombwe kuja Nakonde. Zikifika Nakonde, wale wanajeshi wanahakikisha zile truck zinakuwa cross zinakuja upande wa Tanzania na process nyingine zinaendelea, ukaguzi wa watu wa TRA kwetu, watu wa misitu na kuendelea.
Hivi ni kitu gani cha msingi kati ya kopa inayotoka Kongo na gogo linalotoka Kongo? Kopa ambayo ni a lot of money in dollar, lakini unakuta mtu anatoa jeshi lina escort gogo badala ya kuescort kopa. Ana interest gani? Lakini hayo yote tukaona ni utaratibu wa nchi na nchi, sisi tukakubaliana nao. Unaweza ukakaa pale wiki tatu, mwezi unasubiria escort. Tukija huku tunajikuta kwamba hata ile faida tunayokuwa tunaitegemea haipo, kwa sababu magogo nani escort inaweza ikachukua wiki tatu, wiki tatu, kila siku unapigwa dola 60. Siku ya mwisho utakuja kumwambia shipping line kwamba hizi gogo tulikuwa tunasubiria escort, inakuwa hakuna. Sasa tumekuwa na utaratibu huo. Juzi tumepakia magogo, tunakuja hapa magari yana zaidi ya miezi 3. Tunauliza sababu, wakasema kwamba umeingia utawala mwingine, wakasema kwamba wanaweka utaratibu. Basi tumesubiria ule utaratibu. Siku ya mwisho utaratibu umefikiwa, wamelipwa pesa zao na wale nani cargo owner. Tumetoka Lubumbashi tumekuja mpaka Kasumbalesa, nani amini Tunduma Nakonde. Pale Nakonde nina gari 15, tano za kwangu, 10 ni za wateja wangu na wengine wako hapa. Lakini zile gari zina wiki ya karibu siku 10 zimezuiliwa pale na watu wanajiita nani bwana, makada. Sasa tukajaribu kufanya njia yoyote ile ili tuweze kuona uhalali wa gari kutoka Lubumbashi mpaka ije izuiliwe mpakani wakati inavuka. Sasa tumekosa jibu mpaka leo almost 2 weeks. Tukateua delegation yetu na mimi nikiwepo, tukatafuta kiongozi mmoja wa serikali, tukaenda tukakutana naye na tukaenda mpaka Dodoma, si ndio? Hili swala kweli linafanyiwa kazi Dodoma na viongozi wa serikali wanao, tumelipeleka kama transporter na tumelipeleka kama waanga wanaoathirika na swala hili, lakini hatuwezi kusema serikali haifanyii kazi, hatuwezi kusema kwamba tumechelewa, kwa sababu vitu vina procedure. Sasa tunapokuja kuona kwamba kuna hali ambayo inabidi sisi tupush, ni pale ambapo tunakuta kuna madhara yanayojitokeza kule. Madhara mojawapo yanayojitokeza kule, mimi kama mimi, gari yangu truck number T 150 DTK Dereva amechomwa kisu kwenye mbavu na tumboni, amelazwa kwenye hospitali ya Chingola. Sasa hivi ni siku ya 10. Jana wamepiga, juzi wamepiga tena simu madereva kule walikoambiwa wakapaki magari, imeletwa maiti imetupwa kwenye magari ya Watanzania. Sasa hizi zote, haya yote ni matatizo na yanamkabili transporter huyo huyo mmoja. Hivi ukijiuliza, dereva wakiamua leo wanaondoka pale kwenye yale magari, hivi tutahesabu tena tuna magari kweli? Ambacho ndicho kinachofuata. Kama mliona kuna clip moja ilitumwa na baadhi ya nani hawa ya viongozi wao kwamba wajiandae waweke pasipoti zao tayari, ndio kilichotuamsha sasa ili wafanye nini?
Waondoke.
Waondoke. Sasa jamani, tunafika mahali tunashindwa kuelewa nini cha kufanya.
Kwanza tunapata shida sana kumpa huduma dereva aliyoko nje. Sasa hivi ukiangalia kwenye kwanza zoezi la kwanza ni la kutuma pesa. Unapotuma pesa nje hutatuma fedha ya Kitanzania, utatuma dola. Halafu vile vile tunapata adha kubwa sana kuhusiana na matibabu. Matibabu ya Zambia na Lubumbashi ni tofauti. Na mara nyingi tumepokea maiti, madereva wanafia Kongo, wanafia Zambia. Kuleta maiti mpaka hapa ni gharama sana. Kwa hiyo kutokana na huduma zilivyo hafifu, kwa kweli tunamuomba tu Mungu wakati mwingine hao madereva warudi salama na warudi katika hali nzuri.
Serikali ya Zambia imesitisha usafirishaji wa magogo, lakini magogo yale tunaamini taratibu ambazo zimesababisha serikali ya Zambia kusimamisha si sahihi, kwa sababu sisi ni wafanyakazi, tunatumwa na waajiri wetu, tunapakia na tunazo document zinazoonyesha magogo yale yametoka Kongo na yamepakiliwa Kongo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuthibitisha kwamba magogo yale yamepakiliwa Kongo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuko hapa kwa ajili ya kueleza madhara yanayowakuta wale madereva kule. Ni takribani sasa ni miezi mitatu na nusu au minne, madereva wako kule wanapata changamoto nyingi sana, wameacha familia, watoto wao wenyewe, hakuna huduma yote wanaopewa na serikali ya Zambia kwa kuzuia magari yale. Kwa hiyo wengine wapo wanaoumwa na hatujui lini serikali ya Zambia itaweza kuruhusu yale magogo yaweze kutolewa. Sasa kwa kuwa hakuna tamko maalum na baadhi ya magari ambayo yaliruhusiwa kwa dokumenti za serikali ya Zambia yaliruhusiwa yatoke kutoka Lubumbashi kuja Tanzania, kwa maana kuruhusu yale magari yavuke, na yenyewe tena yamezuiliwa pale Nakonde, yamerudishwa tena yako kwenye parking zile za Wazambia kule. Sasa tunapenda kupeleka ujumbe kwa serikali ya Zambia, lakini tukiiomba serikali yetu ya Tanzania iingilie kati kwa dharura jambo hili. Sasa ni dharura kwa sababu watu wanataabika. Kuna uwezekano kutokana na hili tunaweza tukasababisha hata vifo, sababu madereva wale wanaugua sasa hivi, vyoo hakuna. Kwa hiyo sisi kama vyama vya wafanyakazi CHAWAMATA na TADU kwa pamoja tunatoa tamko kwamba tunatoa angalau siku 2 kwa serikali ya Zambia iweze kuruhusu yale magari yaweze kuendelea na safari. Vinginevyo tutachukua hatua, na hatua yenyewe ni kusimamisha shughuli ili na wao waone uchungu waweze kuja kwenye meza ya mazungumzo. Lengo letu ni kuwalazimisha Wazambia washughulikie tatizo hilo haraka iwezekanavyo ili kuondoa changamoto ambazo madereva wanazipata, lakini pia kuruhusu yale magari ambayo yamekaa muda mrefu yaweze kuendelea kufanya kazi, na sisi kama madereva tuendelee kufanya kazi na wamiliki waendelee kupata faida kutokana na uwekezaji.